Suala nyingine nasema, ikiwa nimewasha Qur'ani nyumbani kwangu, je, ninapotaka kusali nalazimika kuizima? Na ninapotaka kusoma Qur'ani pia nalazimika kuizima? Sababu ninaposali na Qur'ani nasomwa nahisi napata khushu zaidi, yani unyenyekevu zaidi. Jawabu ni kwamba bila shaka mtu anapokuwa anasali anatakiwa awe na unyenyekevu na asishughulishwe kabisa na mambo ya nje yaliyokuwa hayahusiani na sala yake. Na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza watu wanaposali msikitini wakawa wanasoma kwa sauti, basi wasiwashawishi wengineo kwa kunyanyua sauti zao zaidi. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mtu anapokuwa anasali basi anakuwa ananong'ona na Mola wake. Kwa hivyo atazame mmoja wenu nini analosema na Mola wake, na asinyanyue mmoja wenu sauti yake kwa Qur'ani kuliko wengine, yani akawa na washawishi wengine. Kwa ajili hiyo, ikiwa mtu kafungua Qur'ani wakati anataka kusali, yani hatusemi kwamba analazimika, lakini ikiwa itamshughulisha wakati anaposali, basi bora aizime kwanza mpaka asali. Na vile vile ikiwa anasoma Qur'ani, bila shaka yeye kama anasoma Qur'ani ile ambayo anaisikiliza, anaifuatiliza, pale hapana neno. Lakini vinginevyo ikiwa yeye anasoma na kule panasomwa, basi bila shaka moyo wake hautakuwa hadhiri katika yale ambayo anasoma. Mwenyezi Mungu anasema, ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, Mwenyezi Mungu hakumjalia mtu kuwa na nyoyo mbili kifuani mwake. Kwa hivyo ikiwa Qur'ani inayosoma inamshughulisha moyo wake huko hadhir katika kile ambacho anachosoma, vile vile ni bora aizime kwanza asome, halafu ataifungua, ile ikiwa anafuatiza hiyo ambayo anaisikia. Kwa hivyo katika kusali anatakiwa mtu awe na khushu, ana unyenyekevu, na unyenyekevu unapatikana ikiwa hashughulishwi na lolote lililokuwa nje ya sala. Na kwa ajili hiyo, ikiwa Qur'ani inayosoma nje kama inamshughulisha, bora aizime kwanza. Wallahu a'lam.